Miongoni mwa stori ambayo imetrendi kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni stori ambayo inamuhusu Achraf Hakimi, mchezaji wa timu ya taifa ya Morocco na klabu ya PSG, pamoja na mke wake ambaye anafahamika kwa jina la Hiba Abouk, baada ya mke wa Achraf Hakimi kuweza kudai taraka na kuweza kutaka waweze kugawana mali na kukuta mali zote za Achraf Hakimi kamwandika mama yake. Hivyo basi, leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya mke wa Achraf Hakimi, lakini kitu ambacho usichokijua ni kwamba Achraf Hakimi anazidiwa miaka 12 na aliyekuwa mke wake Hiba Abouk. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, twende sote mwanzo mpaka mwisho wa makala hii. Aliyekuwa mke wa Achraf Hakimi jina lake kamili anaitwa Hiba Aboukri Benfriman ama kifupi Hiba Abouk. Alizaliwa mnamo tarehe 30 Oktoba ya mwaka wa 1986. Hivi sasa ana umri wa miaka 36, lakini kwa upande wa Achraf Hakimi yeye ana umri wa miaka 24. Kwa hivyo 36 toa 24 unapata miaka 12 ambayo ameweza kumzidi Achraf Hakimi. Mwanamke huyu Hiba Abouk alizaliwa pale Madrid nchini Uhispania. Ni miongoni mwa mwanamke maarufu zaidi kwa sababu shughuli kubwa ambayo iliweza kumpa umaarufu ni kuweza kuigiza. Kwa hivyo ni mwigizaji bora kweli kweli ambaye anafanya vyema pale nchini Uhispania. Aliweza kuchumbiana na kuoana na Achraf Hakimi na wawili hawa wakaweza kufanikiwa kuweza kupata watoto wawili wa kiume. Lakini kitu ambacho kiliweza kushangaza zaidi dunia ni baada ya mke wa Achraf Hakimi Hiba Abouk kuweza kuomba taraka kwa Achraf Hakimi. Wakati huo akiamini kabisa anakwenda kuweza kugawana mali pasu pasu na Achraf Hakimi. Mwanamke huyu aliweza kupeleka shauri hilo mpaka mahakamani na kisha Achraf Hakimi akaweza kuitwa na dokumenti mbalimbali zikaweza kuletwa ili waweze kugawana mali pasu kwa pasu. Lakini dokumenti hizo ziliweza kushangaza ulimwengu baada ya kukuta Achraf Hakimi mali zote alimwandikisha mama yake, kwa maana kwamba yeye hana kitu ambacho anakimiliki, mpaka simu aliweza kumwandikisha mama yake. Kwa hivyo yeye Achraf Hakimi anatumia vitu vya mama yake, kitu ambacho kiliweza kumwacha Hiba Abouk mdomo wazi na walimwengu wengi wakiweza kushangaa mwanamke huyu kitu ambacho alikitaka ameweza kuikosa, na mahakama ikamwachia huru kabisa Achraf Hakimi na bila kumpa kitu chochote mwanamke wake, kwa sababu hana mali yoyote ambayo anamiliki. Mali zote anamiliki mama yake mzazi. Hakika watu wengi wameweza kushangazwa na tukio hilo. Je, wewe upo upande gani? Upo upande wa Achraf Hakimi ama upo katika upande wa Hiba Abouk? Niandikie mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.